Ukiangalia safari yote ina masaa kama 13 hivi mpaka Young Africa tunafika. Lakini jambo ambalo limetokea hapa kwenye uwanja wa ndege wa hapa Algeria, nafikiri ni jambo ambalo linaendelea sasa kuwaonyesha Watanzania vita inavyokuwa unapokuja kwenye ardhi ya kaskazini. Tena Waarabu wakiwa wametoka kufungwa, sasa wanatafuta matokeo. Mazingira huwa yanakuwa magumu kutoka siku ya kwanza tu. Tumetua hapa sisi na Mamelodi muda mmoja, sisi na klabu ya Mamelodi Sundowns. Wao wanacheza na MC Alger, sisi tunacheza na JS Kabylie. Tumetua hapa mpaka sasa hivi nazungumza na nyie, tumekaa hapo ndani masaa 4. Masaa 4 hapo ndani. Mabegi ya players yote yametoka, staff yote yametoka, ila vifaa vya timu kwa maana ya begi la jezi, zile cones, sijui mipira, kila kitu ndio vilikuwa havionekani. Watu wamesubiri hapo masaa 4. Imefika hatua Mamelodi wakaanza kuzunguka humu ndani na hawa staff wetu ndio wamekuta mlango wa nyuma mizigo inatoka inapelekwa store kwa kisingizio kwamba eti mwenye yule mizigo haonekani yuko wapi. Sasa hiyo ni mpira wa Afrika ulivyo na vimbwanga vyake unapokuja ugenini. Kwa siku ya leo mazoezi yamekufa kwa sababu tumespend 4 hours kusubiri tu mizigo ya timu. Kwa hiyo hamna timu, sio sisi, sio Mamelodi atakayefanya mazoezi siku ya leo. Tayari siku imekufa. Sasa imagine ungekuja huku siku mbili kabla ya mchezo. Maana yake usinge train siku moja, unakuwa na siku moja kufanya mazoezi. Kwa hiyo sisi hata kuwahi kumetusaidia kwa sababu tubakia.